Zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikutana na mtu ana kikundi kikubwa cha mbuzi anawachunga. Kundi kubwa la mbuzi kweli kweli, ni kundi kubwa la utajiri, anawachunga. Lakini yeye mwenyewe ukimweka pale hukubali kwamba mbuzi wale ni milki yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwita akamwambia, wewe, Mungu anataka aone athari ya neema zake kwako. Mungu anataka aone athari ya neema zake alizokuneemesha kwako zionekane. Hailingani hivi ulivyo na mbuzi wale, yaani tofauti kabisa. Ni sawasawa usikie kuna tajiri anaitwa Mo, siku tajiri anaitwa Mo, halafu unakutana naye kiatu kimoja cha kijani, cha pili cha njano. Kwanza kwa itikadi yake utakuwa hamuelewani, huyu ndo Mo, lakini vimefungiwa kamba za ukindu, maana kanda mbili mbovu. Haikubaliki kwa jina la lile Muhammad Enterprise, alafu mwenyewe umuone hivyo nilivyokuambieni, ni vitu viwili tofauti. Au umsikie mtu anaitwa SBS, alafu ukutane naye ana baskeli pancha na hela ya kutilia upepo au kuziba pancha inamsumbua pia, lakini unaambiwa huyu ndio SBS. Mungu na mtume hilo hawalitaki. Ndio maana yule bwana mwenye mbuzi wengi, mtume akamwambia, wewe, Mungu anataka aone athari za neema zake kwako. Sisi tumekuja msikitini, mara nyingi hatuonekani na athari ya neema ya Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwamba tumekuja msikitini. Huku kuja msikitini nako ni neema, lakini bahati mbaya neema hiyo haionekani kwetu tukitoka. Yaani watu wakitoka msikitini kwa mtaa wa pili tu hujui kwamba hawa wametoka msikitini. Hata humu ndani tukianza kuchaguana, tukianza kutazamana vizuri, fulana zetu, huyu ana fulana ya Jangwani, huyu ana fulana ya Msimbazi, huyu ana fulana ya Brazil. Unajua jezi ya Brazil yenye msalaba, huyu ana fulana ya Barcelona, nayo pia ni msalaba. Ndio itikadi yao, yani ile ni itikadi, sio msalaba uliokuja hivi hivi tu. Ni itikadi, timu yenye itikadi ya dini. Ndio tuliojazana msikitini, yani ile athari ya kuonekana hawa ni Waislamu. Yani ni watu tu wengi wengi ndio tumeokotana, tumejiokota okota, tumekuja msikitini, lakini hatuna athari kwamba hawa ni Waislamu, na tukiwa tunatoka hawa Waislamu wanatoka msikitini. Kusema kweli, inapokuwa vyema tunapotoka msikitini tuonekane kwamba hawa Waislamu wanatoka msikitini kusali, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameagiza, Nguo bora ya kuvaa siku ya Ijumaa ni kanzu nyeupe, na hata kama ukiwa na rangi nyingine, lakini iwe kanzu. Ukikosa kanzu, piga hata suti. Mimi hapa nimepiga suti, piga suti, lakini isiwe hivi inavyoonekana hivi, haionyeshi. Ila kwa wale ambao wakitoka hapa wanakwenda kwenye hitima huko Jangwani, sawa naende, lakini hata ukenda huku uonekane kwamba umetoka kuswali msikitini, baadaye unakwenda katika jambo lako. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa kwa tajiri mfanya biashara, Mungu anamtaka yule tajiri aonekane athari ya biashara yake, kwa maana anavaa uzuri na ana gari nzuri na ana nyumba nzuri. Mtume amesema maisha mema katika dunia kwa mtu, mke mzuri. Mtume amesema maisha mema katika ulimwengu kwa Muislamu, maisha mema manake uwe na mke mzuri, almar'atu saliha, mke mwema, walbaitul wasi', na nyumba pana. Nyumba yako isiwe kibanda, kisiwe kibanda, na ili hali una uwezo wa kujenga nyumba na kipandwa kizuri. Mtume amesema na uonekane una kipandwa kizuri ikiwa una uwezo nacho. Usinunue bodaboda wakati uwezo wa kununua Harrier unayo, nunua Harrier. Bodaboda mwachie mtu mwingine. Tena wakati pia hata ukikodi, kama unaweza kukodi taxi, kodi taxi kuliko kupanda kukodi bodaboda. Ili mradi Mungu anataka ionekane athari ya neema zake kwako, lakini pia Mungu anataka aone athari ya ibada yako kwa Mungu wako ionekane. Na ndio maana Qur'ani inasema Muhammadur Rasulullah katika surati Al-Fath, walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wale alionao pamoja naye, walladhina ma'ahu, kwanza ashiddau ala al-kuffar, mbele ya makafiri ni washupavu kweli kweli. Ruhamau bainahum, baina yao ni watu wenye kuoneana huruma sana. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona wanarukui na kusujudi, manake wanasali sana usiku na mchana. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan, wanatafuta rehma na fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Simahum, athari zao, alama zao. Simahum fi wujuhihim, alama zao katika nyuso zao. Min athari sujud, kutokana na athari ya kule kusujudu sana. Ukiwaona unamjua huyu kakesha kusujudu. Wala haikusudiwi hii sijda inayojitokeza nyeusi. Uso wa mtu anayesujudu lillahi, wallahi ukimwona kama unamjua Mungu na huyu utamjua kwamba huyu ametoka kusujudu kwa ajili ya Allah.
Kwa sababu sijna nyeusi hata munafikuna walikuwa nazo hizo, hazizungumzii Mungu hizo. Mungu anazungumzia khushu'i na unyenyekevu na nuru inayojitokeza katika uso wa mtu aliyemsujudia Mungu lillah. Hilo linatakiwa lionekane. Lakini ukitoka msikitini unatembea barabarani, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, waja wa Mwenyezi Mungu wanaotoka msikitini na wanaokesha usiku kusali, yamshuna ala al-ardi haunan, wanatembea katika ardhi hii kwa unyenyekevu, kwa utuvu. Wa idha khatabahumul jahiluna, hata ikitokea wakisemeshwa vibaya na watu wasema ovyo, qalu salama, wao hujibu kwamba amani. Niambieni, sie tukitoka tunatoka hivyo? Siku moja Hussein Yanga kule kamwambia mtu anaingia msikitini, bwana, viatu vyako hapo unapoweka ukirudi huvikuti. Akamwambia wewe ndo mwizi wenyewe. Ndo mtu anaingia msikitini huyo. Yule anayemtahadharisha anambebesha wizi pale pale, Hussein Yanga yule kule, yule mzee wa msikitini, bwana, hapo unapoweka. Kwa hali yetu hapa msikitini tunayojua sisi wenyeji, watakupiga hapo. Akasema nyie mnafuga wezi, umeiba, utakuwa umeiba wewe tu. Huyo ndo mtu kaingia msikitini. Niambie huyo akitoka atakuwaje? Anaingia ndo lugha yake hiyo, akitoka atakuwaje? Mungu anataka tukiingia msikitini, Allahumma inni as'aluka abwaba rahmatika, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Na unapotoka, Allahumma iftah li abwaba fadlik. Lakini wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, mpaka mwisho wa aya hizo. Hao ndio wanaotakiwa watu wakitoka msikitini wawe na waonekane na athari hiyo. Umetoka hija, uonekane kwamba huyu ametoka hija, una athari ya kutoka hija. Lakini ikiwa mtu mpaka unawakatisha tamaa watu kwamba hapa hata nikiomba dua sipati hapa, kwa sababu ya nini? Inawezekana hata yule sheitani aliyempiga mawe kule, na sheitani pia naye alimshangaa, hata wewe naye unanipiga mawe mie? Yaani kuna watu wakienda Maka kule kupiga mawe, yule sheitani anashangaa na wewe, maana namna anavyokujua mizigo yako, na wewe nawe unanipiga mawe. Nipige mawe na watu, lakini si wewe. Tuathirike na haya tunayoyajia msikitini, ili iwe mafundisho na tuwaathiri tunao wanaotuona baada ya kutoka msikitini. Hapo itakuwa ndiyo tumefanya ibada, na ndio maana Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, kila jambo jamani lina utaratibu wake, lina utamaduni wake. Ukienda chooni kuoga, zikiroa na nguo ulizoingia nazo chooni, unatoka watu watasema yule karoa, hakukoga. Ili ukoge lazima kule chooni ukavue nguo uoge. Ukimaliza kuoga, kama kuna taulo ujifute, alafu uvae nguo kavu unatoka nazo. Lakini unatoka chooni umeroa, alafu unasema nimetoka kuoga. Huku wenye akili hawakubali kwamba wewe umetoka kuoga, sema huyu karoa tu, kajimwagia maji karoa. Naomba tusitoke msikitini kama mtu anavyotoka chooni kajirovya maji. Na sisi nikukumbusheni jambo la kimtaani mtaani. Unaweza ukajizuia utupu wako usionekane, lakini nzi atauona tu. Si mnanielewa? Unaweza ukaacha ukajizuia usionekane utupu wako na yoyote asiuone, lakini nzi ataona. Ukienda kukidhi haja na yeye kaja, na anapokuja kwa haja yake anaona na utupu wako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداء الدين. Wallahi tuendelee kuwaombea kwa sababu zile siku za hija zingalipo. Wanasema kuna siku 40 za kuombeana. Leo nawahusisha sana wafanya biashara, Mwenyezi Mungu awasaidie biashara zao ziende vizuri sana. Wajasiriamali, maana kuna wafanya biashara na wajasiriamali. Wafanya biashara ni wale wenye maduka na mitaji na hivi na hivi. Wajasiriamali na wawekezaji, wawekezaji ni wale wanaokota chupa katika mitaro ya maji, wale ni wawekezaji, wale sio wafanya biashara, wale ni wawekezaji wale. Sasa Mungu awasaidie hata wale wawekezaji na wao Mwenyezi Mungu awatoe katika ile hali. Maana mtu kwa hapa mjini ninavyoonaga watu wanakojolea kwenye chupa baada ya kunywa maji, alafu anakojoa ile mkojo anautupa mtaroni, anakuja yule ndugu yetu anakuja anaokota, anakung'uta, anatia katika gunia lake. Yule sio mfanyabiashara, yule mwekezaji tu, kwa maana anawekeza uvivu, anawekeza kuacha kurudi kwao, anataka lazima akae mjini kwa hali yoyote. Sasa uwekezaji huo, kwa sababu mwekezaji naye ana mambo mengi. Sasa huyu tumuonee huruma sana, lakini wafanya biashara ni wale ambao wanaoratibu mambo yao vizuri kibiashara. Au mimi ndo nawaombea dua sana na wao Mwenyezi Mungu awajalie ili waweze kulipa kodi vizuri, waweze kufaidika na wapate nani hii, wako sokoni, wako wapi, wako wapi. Na wao wenyewe wale ambao wanauza mihogo wasile yamini kwamba muhogo huu mtamu na ili hali mchungu. Kuna mihogo mingine michungu tu. Sasa unakula yamini wallahi mtamu, na anaukata anaonja. Hiyo kidogo tumuogope Mwenyezi Mungu. Ibadallah, Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.